Michuano ya AFCON bado inaendelea na jana timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ilipoteza baada ya kupigwa bao 2-0 na timu ya taifa ya Senegal. Of course najua Watanzania wengi tumeumizwa, na kikubwa tu tuiombee timu yetu kwenye mechi zijazo izidi kufanya vizuri zaidi. Lakini taarifa ni kwamba baada ya mchezo ule kumalizika, mtandao wa Instagram ulienea sura au picha ya mchezaji wa Senegal na si mwingine ni Krépin Diatta ambaye jana alifunga bao la pili. Watanzania wengi wamekuwa wakiposti picha yake na kumtupia madongo kwelikweli. So nikaona sio mbaya nichukue baadhi ya posti nikuletee tuweze kuona nini ambacho Watanzania au wadau wa soka walikuwa na posti kumuhusu jamaa na kumshambulia ipasavyo. Krépin Diatta huyu amezaliwa Januari 25 mwaka 1999, so mpaka sasa ana umri wa miaka 20 tu, lakini pia anakipiga kule Ubelgiji kwenye klabu ya Brugge, ligi moja kabisa na kapteni wetu wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta. So niko na posti ya kwanza kabisa hapa. Huyo ameposti picha ya jamaa alafu akaandika imagine wewe ndio Manula, alafu golini unakutana na sura kama hii. Ameposti picha ya jamaa alafu na kuuliza watu kwamba imagine kwamba wewe ndio Manula, alafu golini unakutana na sura kama hii. Alafu niko na posti pia ya mchambuzi wa soka Edo Kumwembe. Ameposti picha ya jamaa akiwa na mke wake, unaona, alafu akaandika wabongo bwana, sasa hasira mkahamishia kwa dogo. Kosa lake nini? Kupiga ile mashine, mtaka afanyeje? Kwa taarifa yenu, dogo ni bebi wa mtu na anaishi Masaki Ubelgiji, karibu kabisa na nyumba ya Bakhresa wa huko. Alafu mbeleni akaweka emoji za kucheka. Lakini pia niko na posti ya Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, ameposti picha ya jamaa akiwa na mke wake, alafu akaandika kwanza mtu mwenyewe mbaya alafu umenyata. Hilo, hii ni posti ambayo ameposti Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kuonyesha pia amechukizwa na tukio la jamaa kutufunga bao la pili. Lakini pia niko na posti ya huyu ni mchambuzi pia wa soka anaitwa Oscar Oscar, ameposti picha hii imeeditiwa, inaonyesha kwamba jamaa amevaa jezi ya Simba alafu juu imeandikwa deal done, pembeni kuna saa ikionyesha ni saa 7 kamili. Ameandika kwani saa 7 kamili imefika huko? So hizi ni posti ambazo Watanzania wengi wamekuwa wakiziposti kumuhusu jamaa kumshambulia kwa kitendo cha kutufunga bao la pili, na wabongo wengi wamechukizwa, wanakwenda kwenye posti ya jamaa, na kumshambulia. So Juni 15 huyu jamaa Krépin Diatta aliposti picha alafu akaandika Egypt here we go. Posti hii aliposti Juni 15. Sasa Watanzania wameenda kwenye posti hiyo na kuanza kuachia comments kumshambulia huko huko, atajua mwenyewe kama anaelewa Kiswahili au haelewi. So niko huyu mmoja ameanza kuandika hapa, dogo, nani amekwambia utufunge mgoli kama ule? Anamuuliza. Alafu mwingine akaandika umefurahi mwenyewe au sio? Huyu akaandika mwana Isaya wewe. Unaona kabisa Watanzania wamechukizwa na kitendo hiki. Lakini pia niko na comment ya mwingine ameandika we hapo ulikuwa unataka kutulia Manula. Anamuuliza kwamba wewe hapo ulikuwa unataka kutulia Manula, golikipa wetu huyu. Lakini pia niko na comment ya mwingine amesema kwa ulichotufanyia Watanzania kaka, sisi tunamwachia Mungu. Lakini mwingine aka comment na kuandika roho mbaya. Huyu ameandika muone kwanza sura utazani mbuzi wa hitma, utakuwa waishibuza wewe. So unaona kabisa Watanzania wengi wamekuja kwenye post ya jamaa na kuanza kutupa madongo na kumshambulia ipasavyo mwanasoka huyu kutokea Senegal, Krépin Diatta. So hebu tuambie wewe mwanafamilia wa SNS, unahisi kwa hichi ambacho kinaendelea mtandaoni unazungumziaje? Ni sawa tumshambulie ipasavyo au basi tuache tu alikuwa ipo kazini? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako katika hili ni nini, au wewe unazungumziaje issue kabisa ya jamaa kutupiga hili bao la pili, shuti kali kabisa. Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini katika hili, lakini pia kikubwa ni kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.